Ni katika kijiji cha Nataparikakono ambapo mvua kubwa inayozidi kunyesha katika kaunti ya Turkana imezidi kuleta mafuriko makubwa zaidi yaliyoashiria baadhi ya nyumba kuweza kubomolewa kutokana na maji yaliyokuwa yamefurika katika mto Kawalase. Hata hivyo, wakazi wamezidi kutaabika pakubwa, nyumba zao zikizidi kubomoka na zingine kukosa vitu vyao vilivyokuwa vya kutumia majumbani yamesombwa na maji. Hawa ni wakazi wakiongelea kuhusu matukio.
Takuja tu atutafutie mahali tunakaa, kama huko Narok huko.
Tulikuwa hapa kwa maji sasa.
Tulikuwa hapa kwa maji, mali sisi tunaumia hapa kila siku.
Maji sasa
Na unasema tena jiko mvua ingine itakuja kila mwaka
kila miaka, kila mwaka sisi tunaingiliwa na maji. Kila miaka sisi tunaingiliwa na maji.
tunaingiliwa na maji.
Tunaomba serikali atutafutie mahali pengine.
Baadhi ya wanafunzi wamekosa kuelekea shuleni baada ya vitabu vyao kuweza kunyeshewa na wengine vitabu kusombwa na maji. Hawa ni baadhi yao wakizungumza.
Chewa, hatuna hata pa kulala, tumekaa tu hivyo, hata vitu nayo ilinyeshewa yote. Nini manguo nayo, uniform nayo imefanya hata sijaenda shule, ilinyeshewa jana. Hatuna hata pa kulala, tuangalie tu pale mzuri tutaweza enda tuishi ndio tusisumbukane na maji maji hivi.
Baki
Watoto hawana hata mahali pa kukaa.
hapa mahali pote ni maji peke yake.
Watu wameshahama wote.
Watu wamehama.
Tutafanya nini?
Kwa hivyo tutafanyaje? Tunaomba usaidizi, utusaidie.
Tutatuweka wapi? Mtusaidie serikali.
Hata hivyo, wamemwomba Gavana Jeremiah Napotikan maarufu Simba kuweza kuwasaidia kwa wakati.
Mvua ilinyesha,
Nataka kusimama hapo.
maji ikakuja, ikavamia watoto, tukashindwa tutakimbia wapi. Tumelala tu kando ya barabara. Gavana, kweli tunaomba msaidizi. Sijui tutapeleka watoto shule aje. Hata leo hawajaenda shule, wanakaa nyumbani. Hakuna chakula ya kuwapatia. Mtusaidie, mtuangalie basi. Tumeumia. Mvua jana na hatujui itanyesha tena, hata leo inaweza nyesha tena usiku. Tutaenda wapi?
John Nangiro ni mmoja wa wakazi katika kijiji hiki cha Nataparikakono na anaelezea jinsi matukio yalivyoanza siku iliyotangulia kabla ya mkasa huu wa maji kuweza kuwadia katika kijiji hiki.
11 jana jioni mto ilikuja imekula hii manyumba vile unatarajia, vile unaangalia. Hakuna kitu bado iko hapa. Imesomba mbuzi, imesomba vyombo vya watu, chakula, uniform ya watoto. Kwa hivyo tunaomba serikali, serikali kuu na serikali yetu ya county government. Mheshimiwa Jeremiah, tafadhali sana mheshimiwa, angalia watu yanatapaka kono. Tunaumia hapa mahali tuko ni chemichemi. Tungeomba serikali yetu ya county ya Turkana ituangalilie mahali ambaye itatupeleka hii watu. Hii tumeangalia kweli ni water catchment. Vile unaangalia hivi hapa hakuna mtu mwenye anaishi saa hizi, watu wote walitoroka jana. Watu wote wametoroka, vyombo imeenda, mifugo imeenda. Kwa hivyo tunaomba serikali yetu ya county ituangalie, itusaidie. Watoto wamepoteza uniform, hakuna chakula kwa watu, mifugo imeenda. Hata mahali wamelala jana hakuna mtu mwenye ako hata na blanketi peke yake. Kila mtu alitoka na ile nguo yenye alikuwa naye. Hiyo ndio kitu ambayo tunaomba serikali ituangalilie.
Baadhi ya wakazi wamemwomba gavana wa kaunti ya Turkana Jeremiah Napotikan kuingilia kati swala hili ili kuweza kuwasaidia wakazi walionusurika na maji yaliyokuwa yamejaa jana na baadaye kusomba vitu vyao vyote vilivyokuwa ndani ya nyumba. Hawa ni baadhi yao wakizungumza.
Sasa tunaomba tu gavana atusaidie. Sababu kila kitu hapa imebebwa na maji. Imebebwa na maji. Masufuria, makikombe, kila kitu imebebwa na maji. Sasa tunaomba usaidizi kutoka kwa serikali kuu na serikali ya kaunti.
Hii maji hivi venye imenyesha hivi jana, imeingia kwa maboma, imebeba mabrangeti, manguo ya watoto, hakuna hata kitu kile tunajifunika, machakula yenye ilikuwa kwa nyumba yote imeenda.
Sisi hapo una shida ya nini? Na maji hii kila mwaka inamwagilia sisi, na hata wewe uliona tu maji ndio hii, hata nalala kwa mlango ndio hii. Tafadhali ukina ndugu yetu tusaidie, tusaidie kweli.
Leo niende shule, sijaenda shule. Sasa vitabu pia imeloa yote maji. Nashindwa sasa hata nitaendaje shule. So serikali naomba tu inisaidie.
Wasemavyo Waswahili, akufaye kwa dhiki ndio rafiki wa kweli.
Juhudi zangu za kuweza kumsaka mwakilishaji wadi wa Lodwar Municipality maarufu Mama ni Moja Ruth Kuya zilifua dafu, na huyu hapa akizungumza kuhusu matukio.
Siku ya leo. Mvua imekuja, tumeshukuru, lakini mvua imebeba vitu ya watu. Tunashukuru ilikuja saa mzuri, hakuna mtu mwenye ameathirika. Vitabu ya watoto imeenda, manyumba ya watu imeenda, na area hii ni area mzuri kabisa, tunashukuru Mungu. Ningeomba hawa wakaaji wa hii area watolewe area hii wapelekwe area ingine, area hii ikuwe mashamba, kwa sababu ile kitu nimeona hapa ni mahali mzuri ya kulima. Ningeomba governor na wakubwa wetu wa county wote, ningeomba tusaidiane vile tunaweza toa hao watu hapa, kwa sababu hii mvua ingekuja jana usiku, hata kama ingekuwa ni mvua kidogo, ingeumiza wale watoto wadogo. Ningeomba gavana wangu na Potikan tuangalie vile tunaweza, kwa sababu si mzuri kwa wanadamu kuishi, kwa sababu mvua bado inaendelea, na ya mvua ya jana ilikuwa si ya kunyesha hapa, ni ile ilinyesha upande za Lokiriama ikatoka ikakuja na mto. Je, kama ingekuwa ni mvua ya kunyesha hapa, ingekuwa shida kwa watu. Ile kitu ni mzuri tusuie mapema kabla hatujapata maafa. Ni mzuri tuhamishe hii watu, tuko na maeria mzuri ile hao watu wanaweza hama. Alafu hapa tupeane hapa kama shamba, ikuwe shamba. Hata wakaaji wanakubali ya kwamba wameona na macho. Na hii si mara ya kwanza. Kila mara mvua ikinyesha hapa inaathirika. Sehemu hii yote mpaka kwa mlima inaathirika. Sasa tunashukuru Mungu kwa sababu hata tumejua mashamba mali mashamba iko, tupeane hapa.
Hata hivyo, kwa upande mwingine, mateke ya siasa hayakuachwa nyuma.
Kwa nini mnadanganya hii mzee kila siku?
Mama anazidi kuwakosoa vigogo wa Azimio.
Kuna wale watu wanaendaga kotini ati ni maloya. Nyinyi ndio tabia mbaya. Kuna wale watu kina Anyonyo, kina Orengo, kina huyu nani Oria anaitwa
Junet.
Junet. Hata pesa ya watu wenye walisimamia kura maagent hamujalipa na mnaandamana. Mnaandamana ya nini? Maagent yenu hakuna mtu alilipa. Ai, nyinyi mmechokesha kabisa. Mimi kama MCA wa township naambia watu wangu wa township tuangalie mambo kama hii ya mtoni kukuja, tueleze gavana wetu. Na gavana wetu hata yeye alipoanza siasa hakukuwa ODM, alikuwa URP, na URP ni Ruto. Wacheni mtu ya Mungu afanye kazi tafadhali. Kusumbukana ni ya nini kila siku? Musa amejulikana paka Mang'ambo, sutoke hata huyu ya Mombasa anaitwa nani? Supe kiketi. Pea Joe kiketi. Pea Joe kiketi abambane na vijana wengine.
Aendeshe gurudumu.
Aendeshe gurudumu. Kama si Joe,
Patia Junet.
Patia, hapana Junet. Junet hakulipa pesa ya watu, anapatiwa nini? Junet akae. Wasipatie Junet. Junet achukuange tu nomination na kupiga kura huko Kisumu. Nomination na kupiga kura huko Kisumu. Asichukue hiyo kiketi. Wale watu ya hiyo kiketi
Kina Kalonzo.
ni huyu Kalonzo. Lakini Kalonzo naye miaka imeenda kona. Ni huyu Joe. Joe akili yake ni timamu. Anaweza ku advise hii mzee. Sijui Joe umeenda wapi? Advise hii mzee. Kina Balala.
Karua.
Martha Karua. Wewe ni mama mwenye tunataka kutoa wewe, pengine siku ile utasema wewe ni mama umesimama, mama ni moja, lakini wewe tena sielewi, tena sielewi mama msasi kama wewe kukimbisha watoto. Iko nyote nyemakwa.
Mama asema kwa kushirikiana kwa pamoja ndiko kutakaoleta maendeleo kaunti ya.